Kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kuweka mambo yao sawa katika dirisha hili la usajili linaloendelea hivi sasa, imeshusha kifaa kipya ambacho ujio wake unatajwa kuwa unakwenda kuleta changamoto kwa nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo analocheza la beki wa kushoto. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni baada ya miaka zaidi ya 6 kupita ikimshuhudia Tshabalala akitamba atakavyo katika eneo hilo ambalo limekuwa pia likizalisha mabao kibao Msimbazi kutokana na krosi anazopiga beki huyo kutokea upande huo wa kushoto. Lakini msimu ujao utashuhudia beki mgeni wa kushoto Valentino Nouma aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Saint Eloi Lupopo ya DR Congo akitua ili kusaidiana na nahodha huyo aliyeachiwa mikoba na John Bocco aliyetimka Msimbazi. Nouma anaungana na Tshabalala ambaye alijiunga na Simba mnamo Juni mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar ya mkoani Kagera baada ya awali kucheza pia akademi ya Azam FC. Tshabalala ndiye mkongwe aliyebaki Simba ambaye anacheza nafasi hiyo, na mara ya mwisho kuletewa mgeni ni kipindi ilipomsajili Asante Kwasi akitokea Lipuli ambaye alifanikiwa kutwaa taji akiwa na timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwanaspoti likinukuu chanzo kutoka ndani ya klabu ya Simba, imeeleza kuwa wamefanya uamuzi wa kumsajili mchezaji huyo akiwa huru baada ya kumaliza mkataba wake na timu yake kwa lengo la kuongeza nguvu katika eneo hilo kwa wekundu hao wa Msimbazi. Tshabalala ni beki bora na amekuwa akifanya vizuri kwenye timu yetu na timu ya taifa. Tunamtambua thamani yake, kumwongezea nguvu ni kuhakikisha tunampa muda mzuri wa kupumzika ili aendeleze ubora wake, kimesema chanzo hicho kilichonukuliwa na gazeti la Mwanaspoti, na kuongeza kuwa ujio wa beki huyo utaongeza ushindani na ubora eneo hilo, hasa kipindi hiki ambacho klabu inatengeneza timu bora na ya ushindani. Lakini pia itatoa mwanya kwa kocha kufanya mabadiliko kulingana na ubora wa mchezaji. Alipoulizwa juu ya mkataba waliompa beki huyo, amesema wamemsainisha miaka 2 kutokana na umri alionao na wanaamini ni chaguo sahihi, wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake hasa kwenye kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.